Ninafahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku. Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu na nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu. CCM oye! CCM oye! Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninawashukuru sana, ninawatakia yote mema kwa wale wana CCM ambao watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana yake wana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo. Najua nikizungumza hapa Lukuvi hataki kuzungumza, lakini hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijafurahi sana kwa sababu najua sasa ni saa 7, anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize masilahi ya Tanzania yetu, tukatangulize masilahi pia ya chama chetu. Katika kipindi hiki cha kampeni kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kubomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Niwaombe sana wana CCM, tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu, kwa sababu nimeanza kuiona hiyo dalili hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao, wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Sisi tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea wa Chama cha Mapinduzi urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, tunawapa nafasi washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndiyo maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tukutume huko. Kwa hiyo niwaombe hata katika majimbo mbalimbali, ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wenzangu wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction.